Mtazamaji wa REHOBOTH CHANEL au tunasema ujumbe wa uzima kwa kila mtu, napenda nikukaribishe tena katika nafasi nyingine hii ambayo Mungu ametupa neema ya kukutana na wewe kwa njia hii ya channel hii. Katika siku ya leo na muda kama huu, nataka nikuletee tena neno jingine ambalo Mungu amenipa nikuletee mtazamaji wangu. Neno zuri sana ambalo lenye kichwa cha habari kinasema mbegu ya amani. Mbegu ya amani. Ulisha kujiuliza swali hili kwamba kumbe na amani nayo huwa ina kitu kinaitwa mbegu, kwa sababu kila kitu ili kitokee huwa lazima kuwe na mbegu ambayo kwayo hiyo mbegu ilipandwa, alafu mche ukatokea na mazao mengine yakapatikana. Naomba tusome kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Naomba kurudia. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: na tunda la haki, tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Sasa unaweza ukashangaa kwamba kumbe pia tunda la haki hupandwa. Kwa nini tunda badala ya mbegu? Nadhani ni ukweli usiopingika kwamba leo mbegu nyingi ambazo tunazoziona ni matokeo ya tunda. Kwa mfano, tunaweza tukapata mbegu ya chungwa kutoka kwenye tunda linaloitwa chungwa. Chungwa hili ukilikata mle ndani utakuta kuna mbegu. Zile mbegu ukizipanda unapata mche unaoitwa nini? Mche wa chungwa. Nadhani tumeanza kuelewana. Japo sio miti yote huwa inakuwa na mbegu asili yake ni nini? Ni tunda. Kwa mfano, kuna miti kama vile kisamvu au wanasema nini? Kisamvu hivyo hivyo. Ni kisamvu mhogo, yes, mhogo. Majani yake ukichuma tunapata kisamvu, lakini mhogo huwa huwezi ukapata mbegu, japo ukiwacha ukakomaa sana huwa unatoa nini? Unatoa ua, baadaye kwenye lile ua kunatokeaga mbegu, lakini zile huwa hatushughuliki nazo, huwa tunakata ule mti halafu na uchomeka ardhini. Haya, kuna mmea kama vile nini, malando ambayo yanatoa mbegu zake ambazo ni viazi. Tunakataga nini majani, lakini asilimia kubwa ya mimea miche mbalimbali tunaipata kutokana na tunda. Mfano embe, embe utakata utakula tunda, lakini lile linalobaki lile kuwa kuna gamba gumu mle ndani, lile ukilipanda mwembe unafanyaje? Unaota kutokana na lile nini, lile tunda. Na vitu vingi ambavyo huwa asili yake inakuwa ni tunda. Kwa hiyo tunapata tunda tunakula, lakini baadaye katika tunda lile tunapata nini? Kitu kinachoitwa mbegu. Ndiyo, nadhani umeshanielewa. Sasa Yakobo anasema hivi, na tunda la haki hupandwa katika amani na watu wale wanaofanya amani. Ndugu yangu mtazamaji, haki ni nini? Haki ni nini? Zipo tafsiri mbalimbali ambazo zinaleta maana haki, lakini maana kuu kabisa, main kabisa ya neno haki, Waingereza wanasema justice, ni neno moja tu, hata kama tafsiri ni tofauti tofauti. Kwa mfano kuna tafsiri za kibiblia. Tukiangalia tafsiri za kibiblia, neno haki kibiblia, tafsiri za kibiblia zinaleta neno hili kwamba haki kibiblia ni kutimiza matakwa ya sheria ya Mungu, kutimiza matakwa yote, kutimiza matakwa yote ya sheria ya Mungu, matakwa yote, yani kile ambacho Mungu anakihitaji kwa mwanadamu kitimie. Tunapotimiza hivyo, basi tunakuwa tumetimiza takwa la Mungu. Kumbe haki hii tunaizungumzia kwamba sio haki bwana. Ulisha kusikia watu wanasema sio haki bwana alivyomtendea, kamdhulumu, kamfanyia hivi, sio haki, sio vizuri, kapotea, amekosea sana, hajafanya vizuri. Kumbe sasa kule kufanya vizuri ni takwa la Mungu kwa watu. Kwa hiyo unapofanya takwa la Mungu, takwa la sheria ya Mungu, haki haipo tu kama haki, lakini haki kumbe Haki ameifanya Mungu, ameitengeneza Mungu. Anataka nini? Tuishije watu ili kusudi tuishi kwenye takwa la nani? Takwa la Mungu. Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 21 ili tujue kwamba hii haki ni ya mwanadamu, mmiliki wake ni mwanadamu. Sisi wanadamu tumerithishwa kitu ambacho Mungu anahitaji tukiishi, sio chetu. Mwenye haki ni Mungu. Hebu sikiliza maandiko haya ndio utanielewa. Neno la Mungu linasema hivi, Isaya 42 mstari wa 21 anasema hivi, Bwana akapendezwa. Akapendezwa kwa ajili gani? Kwa ajili ya haki yake, sio haki ya mtu mwingine. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake. Unaona, kumbe haki ni ya nani? Ni ya Mungu. Haki ni ya Mungu. Anasema Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Yes, ndiyo. Anasema Bwana akapendezwa kwa ajili ya nini? Ya haki yake. Ulishawahi kusikia watu wanasema haki ya Mungu kabisa, si umeona? Kwa sababu hiyo, huo ni mhuri au kithibitisho kabisa kwamba kumbe haki, tunapozungumza swala la haki, hatuzungumzi kitu cha mtu, tunazungumza takwa la nani? La Mungu, vile Mungu anataka sisi tuishi. Ndio maana tunasemaga haki ya Mungu, jiapize kama hujafanya, hebu jiapize. Mtu anasema haki ya Mungu kabisa sijafanya. Kwa nini usiseme haki yangu au ukasema haki ya fulani au haki ya baba? Kwa nini usiseme hivyo? Kwa sababu kila mtu anaelewa. Kama ulikuwa unazungumza tu kwamba haki ya Mungu halafu haujui nini maana yake, hiyo ni lugha ambayo unathibitisha kabisa kwamba haki sio ya mwanadamu, haki ni ya nani? Ni ya Mungu. Anasema Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake. Kwa nini nakuletea somo hili? Cha kwanza kabisa ufahamu kabisa kwamba haki sio ya mwanadamu, haki ni ya Mungu. Kwa hiyo wewe ndugu, unapotimiza haki, maana yake unatimiza takwa la nani? La Mungu. Takwa ni nini? Ni kitu ambacho Mungu anahitaji, anakitarajia, anakitazamia akione kutoka kwako. Ukikitimiza, Mungu akapendezwa, akafurahia, kwa sababu wewe umetimiza takwa la nani? La Mungu. Kwa hiyo Mungu atafurahia kwa sababu umetimiza takwa la Mungu. Hiyo ndiyo tafsiri ya kibiblia na ndiyo msingi wa haki, japo kuna tafsiri za kisheria tafsiri zile za kisheria. Kwa tafsiri ya kamusi ya kisheria, tunapozungumza haki tunamaanisha kwamba ni kile mtu anachostahili kuwa nacho au kukipata, kile mtu anachostahili kuwa nacho au kukipata. Kwa mfano, shati hili ni la kwangu, ni haki yangu nilivae, nilitumie kwa matumizi yangu, kwa sababu ni la kwangu, hakuna mtu anaweza kuniuliza. Lakini nikinyang'anya mtu shati lake nikalichukua, sio haki, maana nimechukua kitu cha nani? Cha mtu. Sasa nataka tutafakari kitu kimoja kwa muda huu mfupi. Nitakuwa na mfululizo wa hili somo. Kwa leo nakuletea kwa kifupi, alafu baadaye nitakuletea maana zaidi, tena nitazama ndani zaidi. Lakini kwa leo nataka ujue cha kwanza ambacho nataka ufahamu kwamba haki sio yako, au haki sio ya kiongozi fulani, au haki sio ya mzazi fulani. Hapana, tunapozungumza neno haki tunamlenga Mungu moja kwa moja. Ndio maana tunasemaga haki ya Mungu, kwa sababu haki sio ya mwanadamu, haki ni ya Mungu. Hilo ulielewe la kwanza. Kama ulikuwa unazungumzaga tu haki ya Mungu hujui, sasa nimekufungua macho pale, nimekufumbua macho ujue kwamba unahitajika kufanya haki, kwa sababu haki sio yako, haki ni mali ya Mungu, na Mungu anahitaji kuona tukitimiza takwa hili la Mungu la msingi. Kwa hiyo lazima uelewe hivyo, unapoishi popote, jitahidi kufanya haki, kwa sababu haki sio yako, haki siyo ya mtu fulani. Ndiyo, haki ni takwa la Mungu na ndiyo mwenye haki. Kwa hiyo unapofanya haki unatimiza takwa la msingi la Mungu. Kwa hiyo Mungu lazima atafurahia, Mungu lazima atakufurahia sana unapotimiza haki ya Mungu, kwa sababu ni takwa lake utimize wewe. Kwa hiyo ninakukumbusha kwa sababu gani? Leo maadili yameporomoka sana, watu wanadhulumu, watu wanaishi maisha wanaotaka wenyewe bila kuangalia kwamba wanapaswa kufanya takwa la Mungu, kana kwamba wao ndio wanastahili kufanya vile wanavyoweza kufanya. Mtu anaweza kaikanyaga haki ya mtu mwingine bila kujua kabisa kwamba anachokifanya Mungu hafurahii, kwa sababu anakanyaga sheria ya Mungu, anakanyaga sheria ya Mungu. Kuna mwingine kwa sababu anajua kuongea sana, anaweza kamfunga funga mwingine kulingana na ujanja wake wa kuongea maneno mdomoni, Mpaka yule mtu akakosa haki yake ya msingi kwa ujanja ujanja wake. Yeye anafikiri kwamba hapo nimepitisha, lakini kumbe sio, kwa sababu hiyo haki, mwenye haki ni Mungu ambaye huwa hadanganyi. Tenda haki siku zote za maisha yako. Katika jambo hili la kwanza, ufahamu mbegu ya haki ni tunda ambalo sasa hili tunda likishapandwa tena likachipuka litatoa tunda tena jingine ambalo watu watafurahia matunda yake, watafurahia. Ndivyo mtu anapofurahia kama haki inapotawala, kama Biblia inavyosema kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Kwa hiyo tenda haki ofisini kwako, popote ulipo, tenda haki, kwa sababu haki sio yako, sio ya kiongozi wako, sio ya huyo ndugu ambaye unamuona ndio anastahili yani labda pengine unamwogopa huyo. Hapana, tunapaswa kutenda haki kwa sababu haki ni ya Mungu peke yake. Kwa leo tuishie hapo. Mungu akubariki.